Lababazelebayaka. Ingine. Hey, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. La, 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 la.
Hebu muone mwana wa
Hebu muone mwana wa Mungu
amepanda
amepanda farasi mweupe na jeshi kubwa la malaika,
na jeshi la malaika, ameremeta zaidi ya jua,
ameremeta zaidi ya jua,
mataifa yote
mataifa yote yanamwogopa, yanainama,
yanamwabudu. With a voice.
yanamwabudu.
Hebu muone mwana wa
Hebu muone mwana wa Mungu
amepanda
amepanda farasi mweupe na jeshi kubwa
na jeshi la malaika,
la Macho yake miali ya moto, na jina lake
Na jina ni neno la Mungu.
ni neno la Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Yeah. In the name of Jesus. We love you, Jesus. You are a good God.
Wewe ni Mungu mwema, tunalibariki jina lako.
We bless your name. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Have an applause to the Lord. Hallelujah.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amen.
God bless you, praise and worship.
Mungu awabariki.
That was powerful.
Hiyo ilikuwa ina nguvu sana.
That was very powerful.
Hiyo ilikuwa ina nguvu sana.
It's only because I have to preach.
Ni kwa sababu natakiwa tu kuhubiri.
But I would have gone on with that song.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya wimbo huo.
We want to talk about the mystery of fasting and praying.
Nataka tuzungumze kuhusu siri ya kufunga na kuomba.
When you fast and when you pray, there are mysteries.
Unapofunga na unapoomba kuna siri.
There are things that you don't even know
Kuna vitu ambavyo hata hauvifahamu.
will just happening. It is so powerful to fast and to pray.
Ina nguvu sana katika kufunga na kuomba.
Amen.
Amen.
And one among the things that the church lacks,
Na moja kati ya vitu ambavyo kanisa linavikosa,
especially today's church,
hasa kanisa la leo, ni kufunga.
it is fasting. Maybe because we don't know the mystery or the importance.
Labda kwa sababu hatujui siri na umuhimu wake,
But after today,
lakini baada ya leo hii ni imani yangu kwamba
it is my belief there will be a change in your life.
kutakuwa na badiliko kwenye maisha yako.
Look to your neighbor.
Mzungumza na jirani yako, mtazame jirani yako,
Look to your neighbor. Tell your neighbor, I am about to change.
mwambie jirani yako ninakaribia kubadilika.
The way I think,
Namna ninavyofikiri,
the way I act,
namna ninavyofanya mambo,
I am about to change.
ninakaribia kubadilika.
Thank God for Senior Pastor Imelda Maboya.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi Imelda Maboya.
Clap a hand for this prophet of God.
Mpigie makofi nabii wa Mungu.
I also thank you, church elders.
Nataka niwashukuru pia wazee wa kanisa,
You are really taking care of us.
mnatutunza.
I also thank God for my twin pastor, Juliana.
Lakini pia namshukuru mchungaji mwenzangu Juliana.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
Turn with me to the book of Joel chapter 2 and verse 12.
Fungua na mimi kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12.
Amen.
Amen.
This is God declaring.
Huyu hapa ni Mungu akitoa tamko.
Even thou, declares the Lord, return to me with your heart,
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote,
with fasting, weeping, and mourning.
na kwa kufunga na kwa kulia.
Turn with me again to the book of Matthew,
Fungua nami kitabu cha Mathayo
chapter 4, verse 1 to 4.
sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Amen.
Amen.
I feel the anointing.
Ninasikia upako.
Amen.
Amen.
It will be powerful.
Itakuwa yenye nguvu sana.
Then Jesus was led by the Spirit into the desert
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
to be tempted by the devil.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
After fasting 40 days
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
and 40 nights, he was hungry.
Mwisho akaona njaa.
We'll read the same story in the book of Luke also.
Tutazungumza habari hiyo hiyo lakini katika kitabu cha Luka
The same chapter, chapter 4 of Luke and verse 1 and to 4.
sura ya 4, kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza.
Jesus, full of the Holy Spirit,
Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani,
returned from Jordan and was led by the Spirit in the desert,
akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani,
where for 40 days he was tempted by the devil.
akijaribiwa na Ibilisi.
He ate nothing during those days.
Hakuwa na chochote katika kipindi hicho, siku hizo 40,
At the end of them, he was hungry.
na mwisho wake akasikia njaa.
Amen.
Amen.
Those are my foundational scriptures.
Hayo ni maandiko yangu ya msingi.
So, quickly, there are five things that are very powerful when it comes to activating the supernatural.
Sasa kuna vitu vitano ambavyo ni vya muhimu sana unapotaka kuchochea vitu ambavyo sio vya kawaida.
When you want to invoke the Spirit,
Ukitaka kuchochea ama kuamsha roho,
there are five things that are very important in our lives.
kuna vitu vitano ambavyo ni vya muhimu.
These are five practices to help you invoke the Spirit.
Kuna mambo matano unaweza kuyafanya kwa ajili ya kuchochea roho.
Number one is faith.
Namba moja ni imani.
If you practice faith,
Kama ukitendea kazi imani,
you are invoking the Spirit.
unachochea roho.
You are activating the supernatural.
Unaamsha vitu katika roho, katika ulimwengu usiokuwa wa kawaida.
Number two, if you do this practice, you will cause the supernatural to be disturbed.
Namba mbili, kama ukifanya vitu vya namna hii utasababisha vitu katika ulimwengu mwingine viwe kama umeviondolea utaratibu wake wa kawaida.
It is sacrifice.
Ni dhabihu.
Every time you practice sacrifice,
Kila wakati ambapo unafanya tendo la kudhabihu,
you must be assured the heavens will be disturbed.
uwe na uhakika kwamba mbingu zitachangamka ama zitagundua, zitaona lile tukio.
There is a way you will disturb the heavenly land.
Kuna namna fulani utaingilia utaratibu wa mbingu.
Whenever you bring sacrifice,
Wakati unapoleta dhabihu,
anytime you bring sacrifice,
wakati wowote unapokuwa umeleta dhabihu
in the heavens,
mbinguni,
in the supernatural,
katika ulimwengu usiokuwa wa kawaida, usioonekana, katika ulimwengu wa roho, vitu vinaanza kuonekana ama kutokea.
in the spiritual realm, things are disturbed. Number three,
Namba tatu,
it is fasting and praying.
kufunga na kuomba.
Be sure anytime you fast or you pray, the heavens will be disturbed.
Uwe na uhakika wakati wote unapofunga ama unapoomba, mbingu zinagundua.
You should expect supernatural.
Unatakiwa utarajie mambo yasiyokuwa ya kawaida.
Anytime you fast and pray,
Kila wakati unapofunga na kuomba, tarajia vitu vikubwa visivyokuwa vya kawaida.
expect a supernatural. Number four,
Namba 4,
anytime you meditate on the word of God, the meditation of the word,
mara unapokuwa ukilitafakari neno la Mungu,
understand you are activating the supernatural.
elewa kwamba unachochea vitu katika ulimwengu usio wa kawaida.
And lastly, these are five things anytime you do them, there's a way the supernatural will be disturbed.
Na ya mwisho, hivi ni vitu vitano ambavyo mara zote unapokuwa ukifanya, kuna namna katika ulimwengu usiokuwa wa kawaida vitu vinatokea.
Number five is praise and worship.
Namba 5 ni kusifu na kuabudu.
Anytime you praise, anytime you worship God,
Wakati wowote unaposifu ama kuabudu,
be sure the heavens will get disturbed.
uwe na uhakika kwamba mbingu nayo itagundua.
So today I want to talk about one of them, that is fasting and praying.
Sasa leo nataka kuzungumzia mmojawapo ya hicho ambacho ni kufunga na kuomba.
And I'll tell you why we fast, the importance of fasting.
Na nitakuambieni kwa nini tunafunga na umuhimu wake.
And also I will tell you the proper fasting.
Na pia nitawaambieni kufunga kuliko sawasawa.
Yes, I think those are two main areas which are very important.
Nafikiri hayo ni maeneo makuu mawili ambayo ni ya muhimu sana.
Now, what is fasting?
Sasa kufunga ni kitu gani?
I went through many definitions about fasting,
Nimepitia tafsiri nyingi zinazozungumza kuhusu kufunga,
but this can combine most of them.
lakini hii inaweza ikajumuisha nyingi kati ya hizo.
Fasting is abstaining from the pleasures of the carnal man, of the natural man, willfully.
Kufunga ni namna fulani ya kujiondolea ama vile vitu ambavyo mwili unavifurahia na kuvitaka kwa hiari.
That is fasting.
Hiyo ni kufunga.
When you do fast,
Unapofanya kufunga,
you are abstaining yourself
unajitenga mwenyewe kwa hiari yako,
willfully from the desires of your body,
unajitenga mbali na yale matamanio ya mwili wako,
the pleasures of your body,
yale matamanio ama viburudisho vya mwili wako, kile ambacho mwili wako unafurahia.
what your body enjoys. Amen.
Amen.
And now in Hebrew, the Hebrew word for fasting,
Sasa neno la Kiebrania linalowakilisha kufunga ni tisam.
it's tisum. T-S-U-M, tisum.
Tisam.
Now, that word literally meaning abstaining from food.
Sasa hilo neno kiuhalisia maana yake ni kujitenga na chakula.
I think it's where we derive Arabic word swaum.
Nafikiri ndipo namna tunapotoa neno la Kiarabu la saumu.
All right?
Yeah.
But it's a Hebrew word, it's tisum, which literally means abstaining from food.
Hilo ni neno la Kiebrania ambalo kiuhalisia maana yake ni kujitenga na chakula.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
The Bible in Joel chapter 2 verse 12.
Biblia katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 12,
This is God telling his people.
hapa ni Mungu anazungumza na watu wake.
It says, return unto me
Anawaambia nirejeeni kwangu kwa kufunga.
with fasting. Amen.
Amen.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
We are about to discover why and how.
Tunakaribia kugundua ni kwa sababu gani.
Amen.
Amen.
Fasting for believers, it is not an option.
Kufunga kwa muamini sio kitu cha hiari.
God is not asking you if you can fast.
Mungu hakuulizi kama eti unaweza kufunga ama vinginevyo.
It is a mandate.
Ni lazima.
Everyone who believes in God,
Yeyote ambaye anamwamini Mungu,
everyone who has faith in God,
yoyote ambaye ana imani kwa Mungu
he is commanded to fast.
ameamriwa kufunga.
And now today we're about to see why do we fast then.
Na leo tunakaribia kuona ni kwa sababu gani ama kwa nini tunafunga.
Whether you believe God, you say you have faith, whatever you declare to have.
Vovote vile ambavyo utatamka kwamba unamwamini Mungu ama la, unaweza ukafanya vile vitano ambavyo nimevitaja,
You can do the five I said, but yet if you omit fasting,
lakini kama ukiondoa kufunga kati ya hivyo,
there is a way you'll be limited in the spiritual realm.
kuna namna fulani utakuwa umezuiliwa katika ulimwengu wa roho.
Now, listen to me.
Sasa nisikilize.
A human being, the word human being has got two words.
Mwanadamu, neno mwanadamu lina maneno mawili, human being kwa Kiingereza.
Okay? Human being, okay? Has got what? Two words.
Hilo neno human being lina maneno mawili ambayo maana yake ni mwanadamu.
There is, the first word is human.
La kwanza,
Human. Okay? Which is humus.
neno la kwanza kwa Kiingereza sasa
Which in Hebrew, it is Adama.
ni human, ambayo kwa Kiebrania ni dama, Adama.
Adama. I will call it Adam, but it is Adama.
Ni Adama ama mtu, ndio ni humus.
Oh man, that is humus. The meaning for that, he is coming from the soil.
Hii maana yake, lile neno la kwanza human linamaanisha kwamba huyu ametoka kwenye udongo.
Coming from the dead soil.
Ametoka kwenye udongo.
That is humus, Adama in Hebrew.
Ndio humus ama Adama au Adamu.
But there is also being,
Lakini pia kuna hili neno la Kiingereza ambalo linatamkwa being,
which is making him a human being.
ambayo sasa ukijumlisha na inakuwa human being.
Now, being is literally a creature.
Sasa being tafsiri yake ni uumbaji.
But in Jew, when it is human being, that being is spirit.
Lakini katika Kiebrania inapokuwa human being, hiyo being, neno being ni roho.
So a man is composed of two.
Kwa hiyo sasa mtu ametengenezwa na vitu viwili.
In order to have a man, you need to have him from the soul.
Ili upate mtu unatakiwa umtoe kutoka kwenye udongo, yeye kama hilo neno Adama, halafu anatakiwa awe being ama mtu mwenye roho.
He is Adama, and he should be a being with the spirit. Okay? So a man is a being and he is a body and a spirit.
Sasa mtu ni roho na ni mwili.
Now, listen to me.
Sasa nisikilize.
So we do fast because we want to invoke the being, the spirit.
Sasa tunafunga kwa sababu tunataka kuamsha roho.
So the human part of you is what you know it so much.
Sasa hiyo sehemu ya utu wa nyama huu ndio ambayo unaifahamu zaidi.
Kila mmoja wetu hapa mwili wake anaujua sana.
Each one of us knows their body.
Hata akili zako hapo zilivyokaa, 90% ya mawazo yako unawazia tu mwili wako.
Even the way you are sitting here, more than 90% you're thinking about your flesh.
Research zinafanya zinaonyesha kuna wanadamu 100% are thinking about their body.
Researchers have been conducted. They show there are people 100% wanafikiria kuhusu miili yao peke yake.
They have no clue about their being.
Hawana chochote wanachofahamu kuhusu namna ile ya roho.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
It seems from the Bible,
Imesemwa kutoka kwenye Biblia.
it seems
Inaonekana kama vile
there is no way you can have a spiritual being, a powerful spiritual being,
kwenye Biblia inaonekana kama vile hakuna namna unaweza kuwa na mwanadamu mwenye nguvu
without him activating his spirit.
pasipokuwa na yeye kuchochea ukiroho wake.
You will remain a human being if the spirit, there is nothing is done on your body. You remain a human
Unabaki tu kuwa mtu wa kawaida kutoka katika udongo
from the soil if nothing is done on your body.
kama hakuna chochote kimefanyika kwenye mwili wako.
If there is nothing you are doing about your body,
Kama hakuna chochote unachokifanya kuhusu mwili wako wa nyama,
you will never have power in the spirit.
hakuna chochote ambacho haitakaa uwe na nguvu katika roho.
You don't get that. You don't get that.
Haujapata hiyo bado.
I want to bring you there. I want to bring you there.
Nataka nikupeleke pale
In order for you to have dominion over your body,
ili wewe upate kuwa na umiliki na utawala juu ya mwili wako,
and your spirit becomes powerful over your body,
na roho yako ikawa na nguvu juu ya mwili wako,
and you allow your spirit to work over your body,
na ukaruhusu roho yako ifanye kazi juu ya mwili wako.
there is something you have to do with your body.
Kuna kitu unatakiwa ufanye kuhusu huo mwili wako, na mojawapo ni kufunga.
And one of them is fasting. You need to deny its pressure
Unatakiwa unyime mwili matamanio yake
so that it is subdued to your spirit.
ili uweze kutiishwa chini ya roho.
You don't get that.
Haujanipata hiyo bado, lakini utanipata.
But we'll get there. We'll get there. Listen to me.
Nisikilize.
Your body
Mwili wako unahitaji vitu vingi, vitu vingi.
needs a lot of things. A lot of things. One of them is food.
Mojawapo ni chakula.
So every time you give every pressure to your body,
Kila wakati unapoupa mwili wako matamanio yako ya kila aina,
the body tells the spirit,
mwili unaiambia roho, mimi ndiyo bwana mkubwa, tulia, relax.
I am the boss. Tulia. So in other words,
Kwa hiyo kwa maneno mengine,
for example, if you don't fast at all,
kama haufungi kabisa,
your spirit will never be powerful.
roho yako haitakaa iwe na nguvu.
Will never be powerful.
Haitakaa iwe na nguvu,
Because your body takes dominion.
kwa sababu mwili wako unachukua utawala.
If you give your body everything it wants,
Kama ukiupa mwili wako kila kitu ambacho mwili unahitaji,
your spirit is subdued.
roho yako sasa inakuwa imetiishwa chini ya mwili wako.
Anyway, let me try to go deep now.
Ngoja nijaribu kwenda kwa ndani zaidi.
This is Jesus Christ.
Huyu ni Yesu Kristo.
We have read in Luke.
Tumejifunza katika kitabu cha Luka.
Jesus was full of the Spirit.
Yesu alikuwa amejawa na Roho.
I want you to know.
Nataka ujue.
I want you to know.
Nataka ujue.
It is not that Jesus had no spirit.
Sio kwamba Yesu hakuwa na Roho.
This thing the Bible tells for us to understand.
Hivi vitu Biblia inatuambia ili tuweze kuelewa.
Luke tells us in chapter 4, Jesus was full of the Spirit.
Luka anatuambia sura ile ya 4, Yesu akiwa amejawa na Roho.
Look to your neighbor.
Mtazame jirani yako, mwambie jirani,
Tell your neighbor, Jesus was not looking for the Holy Ghost.
Yesu hakuwa anamtafuta Roho Mtakatifu, alikuwa amejawa na Roho.
He was full of the Holy Spirit. What was he looking for?
Ni kitu gani alikuwa anakitafuta? Basi
We all know if you have the Spirit of God.
utajua kama unaye Roho Mtakatifu.
We all know if you have the Spirit of God,
Wote tunajua kama unaye Roho wa Mungu unaweza kufanya chochote.
you can do anything. It is what we want.
Hichi ndicho tunachokitaka.
But look here.
Lakini tazama hapa, Yesu Kristo akiwa amejawa na huyo Roho, lakini huyo Roho Mtakatifu hakuweza kufanya chochote
Jesus was full of that Holy Ghost. But that Holy Ghost could not do anything apart from taking him to fast.
isipokuwa kumpeleka kufunga.
And now you should know one thing.
Na unatakiwa ujue kitu kimoja.
As we talk about Jesus, Jesus came to put a standard.
Tunapozungumza kuhusu Yesu, Yesu alikuja kuweka viwango.
Jesus is our benchmark.
Yesu ndiyo kipimo chetu.
Listen to me.
Nisikilize.
The Bible says, follow me
Biblia inasema kwamba nifuateni na mjifunze kwangu.
and learn from me. Whatever Jesus did,
Chochote ambacho Yesu alikifanya, hicho ndicho ambacho tunapaswa kufanya.
that is what man should do. That is the standard of man.
Hivyo ndivyo viwango vya mtu.
Scholars do compete on whether Jesus was drinking water or not drinking water because the Bible is quiet.
Wasomi wanajadili kwamba Yesu labda alikuwa anakunywa maji ama la, kwa sababu Biblia imekaa kimya.
Wanasema aliacha tu kula lakini alikuwa anakunywa maji.
Katika huo mfungo wengine wanasema tu he denied himself food but he could have drinking water.
Mimi ninawakatalia.
But I deny them.
Mimi nakubaliana na wanaosema hakula wala kunywa.
I'm agreeing with those who are saying he did not drink nor neither eat.
Kwa sababu ukisoma hata Kutoka nadhani ni 34
Because if you read even the book of Exodus, I think is in chapter 34 and verse 28.
mstari wa 28 inamwongelea Musa.
It speaks about Moses.
Watu watatu waliweza kufunga siku 40.
Three people who could have fasted for 40 days
Ni Musa, Elia na Yesu.
is Moses, Elijah, and Jesus.
Wenyewe walifunga siku 40.
So they fast for 40 days.
Moses was there with the Lord for 40 days and 40 nights without eating bread or drinking water.
Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji.
Kama Musa aliweza kukaa siku 40
If Moses was able to stay for 40 days without water, without food,
hakunywa maji wala hakula chakula, na tunajua Yesu anasema yeye ni bora kuliko Musa.
and we know that Jesus says he's better than Moses.
Wale wanaosema Yesu alikunywa maji, naomba tuwakatilie mbali.
Those who say that Jesus had water, we deny them.
Sema tunawakatilia mbali. Hawaelewi nini kilitokea pale.
They do not understand what really happened.
Kuna aina mbili za kufunga.
There are two ways of fasting.
Achana na zile namna ya kufunga, ziko nyingi.
I'm not talking about how to fast. There are many ways.
Lakini when we fast kuna aina mbili za uwezesho.
Lakini tunapokuwa tumefunga, there are two ways we go.
Kuna supernatural enablement,
Kuna kuwezeshwa kiroho.
kuna fasting which is supernatural.
There is a fasting ambayo yenyewe inatokana na ni ya nguvu isiyokuwa ya kawaida.
And this is one of them.
Na hii ni mojawapo ya hizo.
You fast supernaturally, no food, no drink, 40 days.
Unafunga kwa namna isiyo ya kawaida, pasipo kula wala pasipo kunywa kwa siku 40.
40 days. I've studied some biology a bit.
Nimesoma biolojia kidogo,
The anatomy of a human being.
namna ya mwanadamu alivyokaa.
It says a man can go without food only 4 days.
Inasema mtu ama mwanaume anaweza akakaa bila chakula kwa siku 4 peke yake.
Yes, man.
Ndiyo, mtu ama mwanaume.
And a woman can go to 7 days.
Na mwanamke anaweza akakaa bila chakula kwa siku 7 peke yake.
Na wanasema hiyo tofauti inaletwa kwa sababu mwanamke ana mafuta.
And they say that difference is because a woman has a lot of fat.
Kwa hiyo kuna wakati mwili wake unaanza kubani yale mafuta mengi ili kumsaidia.
So there are times her body starts to burn the fat so they can help her to stay longer.
Kwa hiyo kwa hali ya kawaida, achana na ile fasting ambayo umesaidiwa na Bwana.
So in a normal circumstance, forget about that fasting which you have been helped by God.
Kwa hali ya kawaida, average wanadamu wote wanaweza kufunga siku 3 kavu.
In a normal circumstance, all men can fast for 3 days without food or water.
No food, no water.
Pasipo maji wala chakula.
Look to your neighbor.
Mtazame jirani yako.
Mwambie umewahi 3.
Have you ever tried to fast for 3 days?
Anasemaje? Umewahi 3 bila maji bila chakula.
Have you ever tried for 3 days without food, without water?
Ambaye hajawahi, ambaye hajawahi, ambaye hajawahi, has never.
Who has ever tried? Who has ever tried? Who has ever tried? Hajawahi. Yeah.
Yeah.
Has never tried.
Yes.
Yeah.
You say has ever.
Okay, the one who has never tried.
Ambaye hajawahi.
The one who has never tried.
Kama mwambie, muulize jirani yako, usiniangalie mimi.
Look at your neighbor. Don't look at me.
Muulize, umewahi 3?
Have you ever tried 3?
Mwambie 3 umewahi.
Have you ever tried 3 days fasting?
Anasemaje?
What does they say?
Kama umekaa na mtu hajawahi,
If you are sitting next to a person who has never tried,
kunaweza kuwa na wale ambao wanasema wana matatizo, sijui hata sijui nini nini, au tutaongelea baadaye wale wenye stori zao nyingi.
there are people, they have some health problems. We'll talk about them later.
Kuna watu wana stori nyingi sana, mimi sifungi, unajua na nini na nini, kitu fulani sijui au tutaongelea baadaye.
They have a lot of stories. They have a lot of excuses.
Lakini kama umekaa na mtu yuko normal na hajawahi kufunga siku tatu kavu, muangalie kwenye macho.
But if you are sitting next to a person who is okay and has never fasted for 3 days, look them at your neighbor, tell them you have a spiritual problem.
Mwambie wewe una shida ya kiroho. I'm telling you the truth.
Ninakwambieni ukweli.
Unless you don't want me preach to you.
Labda hutaki niwahubirie.
Kama unataka nikwambie kweli, kama hujawahi umeokoka, hujawahi kufunga siku tatu kavu, una tatizo la kiroho.
If you want me to tell you the truth, if you are born again and you have never fasted for 3 days consecutive, you have a spiritual problem.
Na hii leo ndio dawa yako.
And this today is your medicine.
Mwangalie tena.
Look them again.
Muulize taratibu.
Look at your neighbor slowly.
Mwambie umeokoka una muda gani?
How long have you been born again?
Muulize.
Look at them.
Msioneane aibu. Mnahubiri na mimi, huyu ni Bwana.
You are preaching with me. This is the Lord.
Bwana anasema nirudieni kwa kufunga.
The Lord is saying, come back to me in fasting.
Mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako. Mwambie una muda gani umeokoka?
How long are you born again?
Mwambie umewahi kwenda kavu tatu.
Have you ever gone for 3 days without eat, without food, without water or food?
Wale ambao majirani wao wameambiwa bado, hebu simameni kwa miguu yenu.
Those whom their neighbors have said they have never tried that, please stand wherever you are.
Ni sauti ya mchungaji nasema simameni kwa miguu yenu. Ambao majirani wamesema bado.
For the ones whom your neighbors has said they have never tried.
Jirani yako amesema sijawahi.
Your neighbor has said they have never tried.
Sio wewe, jirani ndo amesema sijawahi.
Not you, but your neighbor said they have never tried.
They are confusing. They are confusing.
Sasa kama umemuuliza jirani akakwambia sijawahi kufunga, wewe uliouliza ndio usimame sasa.
Wewe ndio simama, sio yule ambaye hajawahi.
Sio ambaye hajawahi.
Wewe uliambiwa mimi sijawahi, simama.
Simama.
Is it a difficult exam?
Yaani kama wewe kama ulimuuliza mama umefunga, mama akakwambia hajawahi, wewe ndio usimame sasa.
Kama wote hamjawahi, simameni wote. What's the problem? Naomba baada ya mahubiri haya,
Umemuuliza amewahi kufunga?
nyinyi hamuelewi. Wewe umewahi hujawahi?
Hata unanichanganya.
Wewe kaa, hawaelewi hawa. Yaani hii inapima viwango vya watu kukusikiliza. Nimesema hivi,
This is what I've said.
wewe hujawahi.
Sijawahi.
Sawa. Huyu mmoja wao. Sawa. Kwa hiyo kama tungekuwa ni mimi na huyu, ningesimama mimi, maana mimi nilishawahi. Haya, kaeni kwanza nirudie swali langu Yesu. Kuna ushuhuda nataka nitoe na hao wataosimama.
I want to give you a testimony with those who will stand.
Kama wewe umemuuliza jirani, amuulize jirani, umewahi kufunga tatu?
Ask your neighbor now, have you ever tried to fast for 3 days consecutive?
Mwambie siku tatu huli unywi.
For 3 days, you don't drink, you don't eat for 3 days.
Mwambie siku tatu
You don't drink, you don't eat.
huli unywi. Haya, majibu wote tumepata.
Now you have all the answers.
Kama jirani yako anakuambia hajawahi,
If your neighbor is saying they have never tried that, you stand.
wewe simama uliyewahi. Kuna kitu nataka niwafundishe nyinyi, tatizo wabishi.
There's something I want to train you.
Kwa nyinyi mliobaki mmekaa niwaelewe vipi? Nyinyi mmewahi kila kitu mmefanya. Wote yani mmekaa wawili wote mmewahi. Kwa hiyo kati yenu hakuna ambaye hajawahi. Kama nataka niwasimamishe mwenyewe. Umewahi? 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 Hili darasa limekamilika. Nisikilize.
Listen to me.
Kama hujawahi, kama hujawahi,
If you have never tried, if you have never tried,
aliyesimama nataka akupe ushuhuda.
the one who is standing, I want them to give you a testimony.
Nataka niwaambie,
I want to tell you,
wewe hujawahi, wewe umewahi ila huyu hajawahi.
you have never tried.
Utampa ushuhuda.
You give her your testimony.
Hakuna, simama mtahubiri na mimi for 5 minutes.
You preach with me kwa dakika tano, and then later on you ask two people.
Alafu kwenu nitawauliza watu wawili. Hakuna mtu aliyefunga zaidi ya siku 2 bila kula, bila kunywa, alafu mbingu zisifunguke.
There is no person who fasts more than 2 days without eating, without drinking, and then heavens not to open.
Hajawahi kutokea.
It has never happened.
Na hili kukuonyesha hajawahi kutokea.
And to show you this has never happened, all those who are standing, I want them watoe shuhuda with those who are sitting next to them.
Hawa waliosimama nataka wa share testimony. Na waliokaa baada ya siku 3 waliona nini?
After 3 days, what did they see?
Ngoja niwape ushuhuda haraka haraka.
I want to give you this testimony.
One of the powerful things to open it spiritual.
Moja ya vitu vyenye nguvu kufungua ukiroho.
You know what the fasting will do?
Unajua fasting kitakachokifanya?
The fasting basically
Kufunga kimsingi
enlarge your capacity.
inaongeza uwezo wako,
That's the work of a fasting. It opens your capacity
inafungua uwezo wako kufanya vitu vya kimungu, kuelewa vitu vya kimungu, kuweza kupokea vitu vya kimungu, kuweza kubeba vitu vya kimungu.
to do the things of God, to perceive the things of God, to understand the things of God, to carry the things of God. Once you fast, it is like you are emptying yourself,
Unapokuwa umefunga ni kama vile unajiweka tupu,
allowing God to deposit power.
halafu unamruhusu Mungu awekeze nguvu.
Listen to me.
Nisikilize, unaye roho wa Mungu lakini hauna nguvu.
You have the Spirit of God, but you don't have power. Power needs your body.
Nguvu inahitaji mwili wako, inahitaji mwili wako.
It needs your body. That is why the Bible says, when Jesus was touched of the garment,
Ndiyo sababu Biblia inasema kwamba Yesu alivyoguswa nguo yake,
he felt the power gone.
alisikia nguvu ikimwacha.
He felt like he felt it in his body.
Alisikia kama vile nguvu inaacha mwili wake.
You feel like it is your body losing it.
Unahisi kama vile ni mwili wako unapoteza hiyo nguvu, sio hata roho yako, lakini unahisi katika nguvu, katika mwili wako, kwa sababu unapokuwa umefunga tu vile,
Not even your spirit, but you feel it in your body. Because the moment you fast, you are opening rooms for God
unafungua uwanja kwa ajili ya Mungu ili aweze kuwekeza nguvu.
to deposit power. The dunamis.
Sasa hiyo nguvu ya Mungu dunamis, yeyote ambaye anafunga,
Anyone who fasts, one thing he has to be sure of
kitu kimoja ambacho anakuwa na uhakika nacho
is like his engine is enlarged.
ni kama vile injini yake inaongezwa uwezo.
Unajua ukiwa na gari,
You know, if you have a car,
tufanye una gari kubwa,
maybe you have a big car,
alafu tufanye una gari ya una Land Cruiser V8,
maybe you have a Land Cruiser V8,
alafu umefunga engine ya bajaji.
and then you have put in a Bajaj engine.
Wale wenye magari tunajua
Those who have cars, we know.
hiyo gari inaweza ikasogea,
Can that car move?
hiyo gari inaweza ikavutwa na engine ya bajaji?
Can that car be moved by Bajaj engine?
Haiwezi.
It can't.
Kufunga ni kama huwa inakubadilishia engine.
Fasting, it is like it is the exchanging or changing of your engine.
Ukiwa ufungi, engine yako inazidi kuwa ndogo.
When you are not fasting, your engine keeps getting smaller.
Wale ambao hawafungi kabisa, wengine hata engine saizi hamna kabisa.
Those who don't fast at all, some of you don't even have that engine.
Kwa hiyo gari yako haiwezi kabisa kuoperate.
So your car cannot operate.
Ili operate, kadri unavyofunga,
For as much as you fast, as much as you fast, injini yako inaongezeka uwezo.
kadri unavyofunga, the engine is enlarged. The engine is enlarged.
Injini yako inaongezeka uwezo.
Mimi huwa napenda sana kukimbia na magari.
I love racing cars.
Niliwahi kununua gari kwa sababu tu ina mbio, ina speed kuliko gari zote.
One time I had bought a car because it was going faster than anyone.
Ina speed 320.
It goes up to 320 kilometers per hour.
Kwa hiyo nilinunua ile gari kwa sababu tu ya ile speed yake.
So I had that car because of the speed.
Speed 320. Na wenye magari wananielewa.
320 kilometers per hour. Those with their car, they understand it.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Hili iwe na speed hizo 320.
So for it to have that kind of a speed,
Kwanza imewekewa valve 8, kwa hiyo ni V8.
for it is a V8 car.
Imewekewa valve 8.
It has 8 valves.
Na sio tu ina valve 8.
Not only it has 8 valves,
Imepewa kitu kinaitwa horsepower.
it has horsepower, nguvu ya farasi.
Ukikanyaga, sio nguvu ya farasi brother.
When you press a pedal,
Ukikanyaga
if you press a pedal,
kutoka hapa mpaka kwenye ule ukuta
from here to that wall,
imefika spidi 110.
it is 110 kilometers per hour.
Ukikanyaga vu pale, ile mita yake ya kusoma iko 110 pale.
If you do like, whoop, it is 110 kilometers per hour.
Ukimaliza kiwanja cha mpira iko spidi 200.
When you finish a football ground, it is around 200 kilometers per hour.
Injini yake ina cc 4200.
Its engine, it has a CC of 4,200.
Ile gari Ina injini kubwa,
That car has a big engine and it has a bigger capacity.
ndio maana ina uwezo mkubwa. Unaweza ukakaona kagari kadogo.
It might look or seems a small car.
Watu wa South Africa wana hii michezo sana.
South Africa people, they have these tenders.
Unakuta amechukua Subaru,
They take Subaru car.
kwa nje ni Subaru, wametoa injini ya Subaru, wameweka injini ya Lamborghini.
Outside is Subaru. They remove Subaru engine. They put in Lamborghini.
Unakuta Lamborghini inaweza kuwa ni V10.
You find Lamborghini, maybe it's V10, 8, 10 valves.
Sawa? Horsepower yake unaweza kukuta ni cc hata 4900.
It horsepower, maybe 4,900 cc.
Kwa hiyo kwa nje kanaonekana ni ka Subaru, lakini injini yake ni ya Lamborghini.
So it looks like a Subaru car, but its engine is Lamborghini.
Wanaenda barabarani.
So they go,
Sasa kuna highway ambazo watu wanapenda kushindana, unakuta wanaume wanashindana.
so there are highways where people try to race.
Kwa hiyo unashangaa wewe labda una Benz.
So maybe you find yourself, you have a Benz.
Unajua hii Benz ina spidi 200.
You know this car is 200 kilometers per hour.
Unashangaa Subaru inakupita.
And then you find Subaru come ahead of you.
Ukiangalia nje ni Subaru.
And when you see outside, it's a Subaru car.
Sio Subaru.
It's not.
Injini yake ni ya Lamborghini.
Its engine is a Lamborghini.
Inaweza kimbia spidi 400.
It may go up to 400 kilometers per hour.
Maombi ya kufunga
A fasting and prayer.
ni ya kubadilisha injini zetu.
It is of exchanging our body engines.
Kama unataka uone vitu hujawahi kuviona,
If you want to see things you have never seen,
lazima ufunge.
it is must that you fast.
Kufunga sio ombi.
Fasting is not a kind of a request.
It is not an option.
It's not an option. Sio hiari.
Kufunga is not an option.
Fasting sio swala la hiari.
Na kabla sijaruhusu wakae, let me tell you, kuna vitu Roho Mtakatifu anawapa watu karama.
And before I allow you to sit, hebu nikwambieni, there are things that the Holy Spirit gives them as a gift.
Kuomba na kufunga sio sehemu ya karama za Roho Mtakatifu.
Fasting and prayer, it is not part of the gifts of the Holy Spirit.
Nisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Wewe una mahubiri uliodanganywa.
You have teachings that have been deceived.
Hakuna huduma ya intercessory.
There is no ministry of intercessors.
Hakuna hiyo huduma kwenye Biblia.
There is no such ministry.
Huo ni uongo wa kuwadanganya watu wale panado.
That is a deception.
Wote sisi ni intercessors.
All of us sisi ni waombezi.
Swala la kufunga na la kuomba sio la karama kwa mtu.
Issue of fasting and praying is not a gift.
Acha kujificha kwenye mafundisho dhaifu yanayodanganyaga watu.
Do not hide yourself behind those weak teachings which deceive people.
Kuna waombaji wanaliombea kanisa. Hakuna hicho kitu.
There is no such a thing.
Inapokuja kufunga na kuomba, I will talk about it later in deep.
When it comes about fasting and praying, ninazungumzia baadaye.
Inapokuja kufunga na kuomba ni swala la kila muamini.
When it comes about fasting and praying, it is every believer's responsibility.
Kuna vitu tunaweza kusaidiana.
There are some things we can help each other.
Naweza nikakuombea, na Biblia inasema tuombeane, lakini siwezi kuomba maombi yako.
I can pray for you. And the Bible says we should pray for one another. But I cannot pray your prayers.
Maombi yako yatabaki kuwa yako.
Your prayers remains to be yours.
Siwezi kufunga mfungo wako.
I cannot fast your fast.
Mfungo wako utabaki.
Every kind of problem.
Wiki chache zimepita nilikuwa napitia mambo yangu ya kichungaji, kuhubiri na nini.
A few days back, I was going through something and I encountered this application, an AI application, which helps you to prepare the preachings.
Nikakutana na application ya artificial intelligence ya kusaidia kuandaa mahubiri. Eti nakuuliza tu, unataka kuhubiri nini?
It asks you, what do you want to preach?
Ukisema fasting, una download, inakuletea ujumbe wote.
Fast. If you say fasting, you download them. It gives you the whole message.
Nikasema huu uongo wa shetani.
I said, this is the deception of the enemy.
Mambo ya kiroho hayana option.
Things of the spirit, they don't have uchaguzi.
They cannot be substitutes.
Haziwezi kuwa na options.
Mimi nikuhubirie, siwezi kutumia artificial intelligence.
For me to preach to you, I cannot use artificial intelligence.
Siwezi kuweka kwenye application.
I cannot go to the application.
I need to hear from God.
Natakiwa nisikie kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo hizo artificial intelligence zitafanya mengi,
So those akili bandia will do so many things.
lakini nimekuja kuambia hazitaweza kufanya spiritual intelligence.
But I've come here to tell you, they can never do spiritual intelligence ama akili za kiroho.
They will do everything. Zitafanya yote, but they will never do spiritual intelligence.
They can do everything else. Lakini haziwezi kufanya akili za kiroho.
AI hawezi kukuombea.
The AI cannot pray for you.
AI hawezi kuwa na imani kwa ajili yako.
AI cannot have faith for you.
AI hawezi kufast for you.
AI cannot fast, kufunga kwa ajili yako.
AI hawezi kumtafuta Mungu kwa ajili yako.
AI cannot seek God for you.
Look your neighbor and say spiritual intelligence.
Mwangalie jirani yako, mwambie akili bandia ya kiroho.
Spiritual, not artificial, my friend. It is spiritual intelligence.
Okay, akili ya kiroho.
Artificial intelligence is akili bandiwa.
Nimekuelewa. Yeah.
Are you there?
Yes, I'm here.
I need to anoint you with the grace to marry. Kneel down there.
Amen.
You can't look like this, no woman. No passing this year.
Amen.
No passing this year. Say amen.
Amen.
No closing this year.
Amen.
Huwezi kufunga siku 30 alafu ubaki hauoi. Lazima kuna, ndio maana wale wa zamani walikuwa wanavaa majunia. Ilikuwa unatafuta namna ya kuonyesha huna maana. Na hii ni mojawapo. Utauambia tu leo. Tulia. Maana hii anointing hauvuki mwezi wa 9. Tunakaa kila siku tunakaa na wewe. Upo. Umewahi kufunga siku 3? Piga magoti hapo. Kama hatutawaambia ukweli, hamtokaa msaidike. Nisikilize kabla sijaenda mbali. Soma Mathayo sura ya 9 mstari wa 14. Ye tulieni hapo. Ila baada ya hapa, huyu hajapiga vizuri. Mama ameona revelation, acha kugemea. Unakaa hivyo. Huu mwili unaupenda huna maana huu. Ndio maana hata mke upate kaka. Na baada hapa, huu mwaka labda mimi nisiwe mtume. Huu mwaka uvuki mnaoa. Nisikilize.
Listen to me.
Sikiliza, hawa ni wanafunzi, nisikilize. Listen.
These are disciples. Listen.
Soma Yohana anasemaje?
Wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga bali wanafunzi wako hawafungi?
Basi ishi hapo hapo. Muda wangu nitautunza. Wayahudi walikuwa na utaratibu wa kufunga
The Jews had a custom of fasting because they knew the secrets of fasting.
kwa sababu walikuwa wanajua siri za kufunga. Walifunga vibaya au vipi, hilo ni swala lingine
How they fasted, that is another thing.
tutaliangalia.
We shall see unto it.
Hii ni Mathayo sura ya 9 mstari wa 14.
This is Matthew 19:14.
Wanafunzi wa Yohana
The disciples of John,
wakaona wanafunzi wa Yesu
they saw disciples of Jesus.
hawafungi,
They are not fasting.
wakaja kwa Yesu.
And they came to Jesus.
Kwa sababu kwa Wayahudi kulikuwa kuna kama Mafarisayo mfano, walikuwa wanafunga Jumanne na Alhamisi, sijui either Jumanne na Alhamisi. Ilikuwa ni ratiba.
Pharisees had specific days of fasting.
Wewe ukiwa ni Farisayo lazima Jumanne utafunga na Alhamisi maisha yako yote.
If you're a Pharisee, you must fast on those days all your life.
Na kulipokuwa wakifunga kulikuwa kuna show off.
And when they were fasting, there was some sort of show.
Kila mtu alijua wamefunga.
Everybody had fasted.
Hiyo tuache, maki hiyo nitaiongelea.
Let us leave that aside.
Lakini na wanafunzi wa Yohana walikuwa wanafunga
But the disciples of John also fasted.
na Yesu alikuwa anafunga, lakini wanafunzi wa Yesu walikuwa hawafungi.
And Jesus was fasting. But the disciples of Jesus were not fasting.
Wanafunzi wa Yohana wakamfuata Yesu,
The disciples of John followed Jesus.
akamwambia, kweli unafundisha kila kitu sawa,
And they told him, you're teaching everything right.
tumeona hata nguvu za Mungu unazo.
We have seen that you have the power of God.
In fact, Yesu kuna wakati aliwatuma wanafunzi wake
There was a time even Jesus sent his disciples and they went to see power.
na wakaenda wakaona nguvu. Waliporudi wakasema tumemuona shetani akianguka na kuvunjika vunjika.
And when they came back, they said that they saw a devil falling.
Yesu akasema nimemuona anaanguka sasa kama umeme. Wamemuona Mungu sana, lakini hawajawahi kufunga.
They have seen God, but they have never fasted.
Na Yesu akawatetea. Yesu akawatetea akasema mtu yoyote siku zote akiwa na bwana harusi hatakiwi kufunga.
And Jesus said on their behalf, whoever is with the bridegroom, they shall not fast.
Utafungaje na bwana harusi uko naye? Ni pasi.
Why should you fast and you're with the bridegroom?
Akawaambia hivyo. Wale wanafunzi wakaondoka. Lakini katika yale maelezo ya Yesu, hebu sikiliza elezo la mwisho, which I love the most.
In those explanations, sikiliza Yesu alivyosema cha mwisho.
Anasema Yesu akawaambia walioalikwa harusini hawawezi kuomboleza muda wa Bwana ukiwapo pamoja nao, akimaanisha yeye ni bwana harusi na wenyewe wamealikwa harusini, hawawezi kufunga.
Jesus, he meant that he is the groom and the others are the guests.
Alafu akaendelea, lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi.
The time will come that the bridegroom will be taken from them.
Anatoa unabii, anasema siku zinakuja hawatakuwa na mimi katika mwili.
He's giving a prophecy and he says, they shall not be with me in flesh.
Sasa hivi wako na mimi katika mwili, mimi ndio natumika ili wenyewe wafanye.
Now they are with me. And I am the one who is working on their behalf.
Akawaambia siku zinakuja nitakuwa nao rohoni, lakini mwilini sitakuwa nao.
A time will come, I will be them in the spirit, but not in the flesh.
Akasema ndipo watakapofunga.
And he said, that is when they will fast.
Kwa hiyo Yesu hakusema wasifunge.
So Jesus did not tell them not to fast.
Alisema nikiwa nao
He said, as long as I'm with them, I'm the one who has fasted for 40 days.
ndio nimefunga 40. Mimi ndo nafunga 3 kavu.
I have fasted 3 days dry fast.
Bado wachanga
They are still young, and their faith is still small.
na imani yao bado ndogo. Kigezo cha kwanza cha imani kukua ni kufunga.
The first act of the growth of faith is fasting.
Huna imani kama ufungi.
You do not have faith if you do not fast.
Ninakueleza, and I will tell you why.
I'm telling you. Na nitakwambia kwa nini.
Go to me to Matthew 17:21.
Twende Mathayo 17:21.
Read with me there.
Tusome hapo.
Read with me there.
Mathayo 17:21.
Ngoja nikupe hii story.
Let me give you this story.
Start from 16. Start from 14 to 21.
Anzia 14 mpaka 21.
Ili kila mtu apate na malizia mwenyewe mtakaa. Mbona mimi wanahubiri masaa mawili? Unataka harusi lini? Au hiyo siri yetu mimi na wewe? Maki kuna wambea huko. Lakini hatuvuki Septemba. Tumetangaza uchumba, au tumepeleka mahali, au tumevuta ngoma. Wote hatutoboi Septemba. Mkitoboa Septemba mjapeleka mahali, mimi naacha uchungaji. Mama, mimi naacha uchungaji. Hii sasa itakuwa ni inaitwa forcing anointing, hata kama hataki. How old are you? 32. How old are you? You are 30. Ndio kazi zinaanziaga hapo kuanzia 30 kama Yesu. Unaona mlikuwa mnaenda na unabii. At the age of 30, mimi nilioa nikiwa 26. Don't try it at home. But it is okay. Una chumba, una kazi, una chumba. Unataka nini? Mimi hata kazi sina. Hata kitanda sina. Yule pale chuma. Kama sio tatizo la kiroho ni nini? Hakuna wadada au ni wape kabisa na wake zenu. Shapareno kosa karaba. Unajua nimefunga siku 7 hizi nasikia upako usiuelewa. Ni wale tena wake zenu. Basi yule anasema acha basi usiende huko. Wana mheshimu Sikenga tu hawajui hata mimi ni Sikenga. Shamaria kamaira. Eneo hii inatosha mtoboi September. Hebu soma 14 mpaka 21.
Mathayo 17 mstari wa 14. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana
Sikilizeni hadithi vizuri. Listen to this very carefully.
umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini.
Aha.
Nikamleta kwa wanafunzi wako asiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile.
Luka 21.
Mstari wa 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Anzia 20 kabisa. Tujue nani alisema haya maneno.
Yesu akawaambia.
Anzia 19 kabisa.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Kama ni Biblia yako pigia mstari pale kufunga.
If it is your Bible, underline the word fasting.
Kusali huku nitakuja nielezee ibada ya pili, wewe pigia kufunga.
Underline fasting.
Hawa
These
wanafunzi wa Yesu
disciples of Jesus, they had faith.
walikuwa na imani, lakini Yesu alionyesha haitoshi.
But Jesus showed them that it is not enough.
Kwa sababu alishawatuma
Because he had already sent them,
wakatoa pepo za kutosha,
they rebuked enough demons.
wakaponya watu wa kutosha.
They healed enough people.
Kwa hiyo hawa wanafunzi 9
So these 9 disciples, they had the power of God, but it was not enough.
walikuwa wana nguvu za Mungu, lakini ilikuwa haitoshi. Kwa sababu gani nasema ilikuwa haitoshi?
Why do I say so?
Inaonekana Yesu alipanda mlimani na wengine watatu.
Because it seemed that Jesus went up to the mountain with others 3.
Yawezekana alikuwa hata akiwaombea.
Maybe even if he had prayed for them,
Biblia inasema ndio kule alipata ile transfiguration.
the Bible says that is when he experienced the transfiguration and he was changed.
Akabadilishwa. Alikuwa na Petro na Andrea na Yakobo.
He was with Peter, Andrew, and Jacob.
Walipomaliza nadhani waliomba usiku kucha.
After that, I think they prayed all night.
Walipokuwa wanatoka mlimani kuomba, wakawakuta wale 9 chini.
When they're coming from the mountain, they found other 9 disciples down.
Wameomba na pepo limekataa kutoka.
They have prayed and the demon refused to be driven out.
Wameomba na kuomba.
They have prayed and prayed.
Maombi unayo, imani ya kukutosha unayo, lakini kuna vitu hujavigusa.
You have enough prayers. You have enough faith. But there are things you have not yet touched.
Yesu alipofika anawakemea kwa kukosa imani.
When Jesus arrived rebuking them because of lack of faith,
Wakaona hili jibu halitoshi.
they said this is not a good answer.
Anapofika anawakemea, nitakaa nanyi mpaka lini?
When he rebukes them, telling them, for how long shall I stay with you?
Maana yake nini?
What does that mean?
Yesu alitegemea wao wameshaanza kujiombea na kuomba wenyewe.
It means that Jesus was expecting for them to be praying for themselves.
Maana anajua kwa muda wa mwilini ana muda.
Because he knew that from the fleshly time, he knew that he would leave.
Kuna wakati ataondoka tu. Kuna wakati watabaki peke yao.
There was a time that they would remain alone.
Na maisha ya mwilini yatawataka wao wafunge.
And the life of the flesh would require them to fast.
Akalitoa pepo.
And rebuked the demon.
Nadhani they were embarrassed.
Nadhani waliona aibu.
Wote tunaposhindwa kufanya vitu fulani tunapodhani tunaweza, we are always embarrassed.
When we all fail to do something, when we think we can, tunaaibika.
I can see them embarrassed.
Ninaona waliaibika.
Would they say, why we could not remove?
Wanasema kwa nini hatujaweza kulitoa hili pepo?
They waited because Jesus was angry.
Walisubiri kwa sababu Yesu alikuwa amekasirika.
Inaonekana Yesu alikasirika.
It seems that Jesus was angry because the Bible uses a language that is furious.
Kwa sababu Biblia inatumia kauli ya ukali. Nitakaa na ninyi mpaka lini?
How long shall I stay with you?
Wakatulia, Bwana tempa ishuke.
They stayed calm, waiting for Jesus to calm down.
Biblia inasema wakamfuata baadaye kwa nadhani walikuwa labda walikuwa wanakula.
The Bible says they followed him later. Maybe they were eating.
Ndio wakamuuliza.
And they asked him.
Na mimi namuona hapa mwenye kielele, usikuta hata ni Petro tena aliuliza.
And I think it is even Peter who asked again.
Akasema, Bwana,
Asked him, Lord,
ile ngoma umemaliza.
you have driven out that demon.
Umeongea sisi hatuna imani.
You said we do not have faith.
Mbona tumewahi kutoa mapepo?
Why have we done the same before?
Mbona tumeponya wagonjwa?
We have healed before.
Ndio Yesu anawafunulia mystery of fasting.
And now Yesu anawapa siri iliyojificha ya kufunga.
He gives them the right answer.
Anawapa jibu sahihi.
Anasema you are not fasting.
He said, anawaambia hamjafunga.
Na kweli aliwatetea Mathayo 9. Walikuwa hawafungi.
They were not fasting.
Na akasema hawafungi.
And he said they are not fasting.
Kuna vitu hutokaa uvifanye.
There are things you shall not be able to do.
Sio mtu akufungie,
Not for a person to fast on your behalf.
mpaka ufunge mwenyewe.
You must fast on your own.
Na tunaona alipoondoka tu.
And we see that when he left immediately.
Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2
Acts 13 verse 2.
inasemaje?
What does it say?
Na mtu mmoja 13 mstari wa 2.
13.
Asante. Nani yuko kwenye kompyuta? Nani yuko kwenye kompyuta? Wait, nani yuko kwenye kompyuta? John, njoo. Umewahi kufunga siku tatu? Njoo. Njoo, fanya haraka, run. Kimbia basi, you are wasting my time. Mtu mwingine amsaidie pale, njoo.
Mathayo 13 mstari wa 2.
Inasemaje? Inasemaje?
Matendo 13 mstari wa 2.
Inasemaje?
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
Hawa ni mitume. Wanamfanyia Bwana ibada na wanafunga.
They were doing a worship to the Lord and they're fasting.
Walikuwa hawafungi wakiwa na Yesu. Yesu, umewahi kufunga siku tatu? Kavu. Hujawahi? Kula magoti hapo chini. Hawa ni mitume.
These are apostles.
Walikuwa wanafunga sasa.
They were fasting now.
Kabla wakiwa na Yesu walikuwa wafungi.
Before, when there was Jesus, they were not fasting.
Alipoondoka wakajua ngoma ni kufunga.
When he left, they knew we have to fast.
Ngoma ni kufunga.
We must fast.
Mambo hayafanyiki.
Things are not going well.
Huwezi kumuona Mungu. Nakwambia kweli.
I tell you, you cannot see God.
Dadangu, je, kufunga siku tatu? Njoo nikupe anoe. This is my twin sister. Kumbe na uje kufunga siku tatu? Wewe nikupe tu wewe sasa kwa heshima, maana ni dada. Bwana akupe hiyo neema. Hallelujah. Twin, God bless you. Upate tatu kavu. Alafu tuone kama ile mizimu ya Kabogi inaweza ikakuzuia. God bless you sister.
Biblia inasema walipofunga na kuomba ndio ikafanyaje?
The Bible says
Roho Mtakatifu ndo akasema nao.
that is when the Holy Spirit spoke to them.
Walipofunga, ukisoma 14 mstari wa ngapi ule?
When you read chapter 14,
Mstari wa 3, mstari wa ngapi ule? 14, sura ya 14 inaongelea tena wakaomba, wakasema 14 ngapi sije? Sura ya 14, leave it alone. But they are, wakaanza kufunga.
they started to fast.
Ndio wakaanza kuona vitu.
And they started seeing things.
In fact, kabla hawajampokea Roho Mtakatifu walikuwa wamefunga.
Before they received the Holy Spirit, they had fasted.
Yesu alikuwa na Roho Mtakatifu.
Jesus had the Holy Spirit and he was full of him, but he still fasted.
Tena amejaa, lakini alifunga. Na Biblia inasema hivi alivyotoka.
And the Bible says when he came out, when you read chapter 4,
Ukisoma ile sura ya 4 sasa, anasema ndio alitoka na nguvu na uweza.
he came out with power and might.
Unaweza kuwa umejaa Roho Mtakatifu na huna nguvu.
You might be full of the Holy Spirit, but without power.
Dunamis.
Dunamis.
Kwa Kihebrew inaitwa dunamis.
Kiebrania inaitwa dunamis.
Haipatikani bila mtu kufunga.
Cannot be available without fasting.
Lini unaenda 3? Unaona huruma katikati hapa, gonga kabisa 3. Unaona huruma umalize 30 nini? Hapa hapa katikati tafuta nafasi, unachukua na likizo kazini ya siku 3. Maana nitakuja ibada ya pili nitaelezea vizuri. Hii nilikuwa kidogo napanga mafaili. Ibada ya pili mafaili yatakuwa shakasa. Lini unaenda 3 kavu? Februari. Lini unaenda 3 kavu? Na Februari 3. Tuone kama tabia zenu zitabaki zilivyo. Tuone huyu Mungu aliwaambia watu wafunge kama atasema na nyinyi. God bless you so much. Receive grace to Mary. Receive grace to Mary. Receive grace to Mary. In the name of Jesus. So, now, ask it. Mambo yote makubwa mimi nimeyaona kwenye maisha yangu.
All great things that I have seen in my life.
Supernatural encounter zote za ajabu nilizokutana nazo.
Kukutana na Mungu kusiko kwa kawaida ambazo amekutana nazo
It is when I fasted.
ni pale alipofunga.
I remember one day I had a crusade in Tanga and then
Nakumbuka siku moja nilikuwa na mkutano Handeni Tanga.
I had never seen Jesus.
Nilikuwa sijawahi kumuona Yesu na nilikuwa naomba kumuona Yesu.
And I was praying to see Jesus. I said, Jesus, I want to see you.
Nikasema, Yesu, nataka kukuona.
You showed yourself to Paul.
Ulijionesha kwa Paulo.
After you were resurrected, you also, people see you.
Ulipofufuka ukaacha watu wakuone.
People are seeing you every day.
Watu wanakuona kila siku.
I have seen of my fathers who have seen you.
Nimeona baba zangu ambao wamekuona.
Apostle Maboya has seen you.
Apostle Maboya amekuona.
Mama Imelda has seen you.
Mama Imelda amekuona.
These are my parents.
Hawa ni wazazi wangu.
I want to see you.
Nataka nikuone.
I was in my first year in the university.
Nilikuwa mwaka wangu wa kwanza chuo.
And then I had a crusade in Tanga.
Na nilikuwa na mkutano Tanga.
And then I said, I'll fast to see you.
Na nikasema nitafunga ili nikuone.
I want to see you.
Nataka nikuone.
I said, I'll do 7 days fast.
Nikasema nitafunga kwa siku 7.
And then I started the first day.
Nikaanza siku ya kwanza
Dry fast.
kavu.
And then the second day.
Siku ya pili.
Siku ya pili nikiwa nimelala kitandani.
On the second day as I was sleeping,
Nilikuwa sijasinzia. This is what we call trance.
hichi ndicho tunachoita trance.
You are not sleeping, you are not awake.
Ni maono ila hujalala, hujaamka, uko hapo katikati.
But you know yourself.
Lakini wewe unajua.
You know you are on the bed.
Unajua uko kitandani.
You have closed, nimefunga macho.
I have closed my eyes.
Nilikuwa najaribu kuomba maki mwili hauna nguvu.
I was trying to pray because the body was weak.
Trying to pray while fasting.
Nilikuwa najaribu kuomba huku nimefunga.
Nimeangalia juu namna hii.
I was looking, I was facing up.
And then I closed my eyes.
Nikafunga macho yangu.
Immediately
Ghafla papo hapo
nimefunga macho lakini nikawa naona.
I've closed my eyes, but I could see.
Kilikuwa ni chumba kina ceiling board.
It was a room with a ceiling board.
Nikaona hakuna ceiling board.
And I saw there was no ceiling board.
Pako wazi.
It was open.
Na nilipokuwa nikikaza kuangalia, nimefunga macho lakini naona.
I was closing my eyes, but I could see.
Mpaka nikasema au naota.
And I said, am I dreaming?
Nikataka nijifinye.
And I wanted to pinch myself, to feel myself that I'm on the bed and I can see, but I have closed my eyes.
Nikajifeel niko kitandani lakini naona na nimefunga macho. Nilipokaza kuangalia,
And as I was gazing,
mwanadamu ukiangalia juu hapa mawinguni ni kama unaona mwisho, si ndio? Hata mawingu nilikuwa naona yamefunguka.
even the skies I could see they were open, above the skies.
Juu ya mawingu, bali na macho yangu yanaona.
And my eyes could still see.
Na nikamuona Yesu ananiangalia.
And I saw Jesus looking at me.
Amevaa kanzu nyeupe, uso wake unang'aa, yuko mbali ananiangalia.
He was wearing a white garment. His face was shining. He is far away, but he could see me.
Nikasema huyu ni Yesu.
And I said, this is Jesus.
Sikuambiwa na mtu yoyote.
I was not told by anyone.
Nikasema huyu ni Yesu.
I said, this is Jesus.
Nikamwambia Bwana.
And I told him, Lord.
Akaniuliza swali moja tu, akiwa hivyo mbali, lakini alipoongea ni kama aliongea na mimi hapa.
And he asked me a question. When he was very far away, but when he spoke, it was as though he spoke to me right here.
Unataka nikufanyie nini?
What do you want me to do for you?
Sasa nilikuwa bado mchanga.
And I was still immature.
Leo basi afanye hivyo tena leo.
Let him do so today again.
Kuna vitu nitamwambia.
There are things I will tell him.
Nadhani yeye mwenyewe ataguna.
I think he will also be shocked.
Nilikuwa bado mchanga.
I was still immature.
The only word I said,
Neno pekee nililosema,
nataka nikutumikie.
I want to serve you.
Alikuwa mbali.
He was far.
Ghafla niliona amenishika mdomo. Ule umbali, lakini alinishika mdomo.
That distance, it was as though he was holding my mouth.
Na aliponishika mdomo, nilisikia ganzi mdomo, ni kama nimewekewa barafu huku kote, na kama mtu anapuliza upepo, afanya.
And when he was holding my mouth, as if somebody is blowing something in my mouth, not knowing what to do,
Nikiwa sijui cha kufanya, na ujua huu ni mwili wangu, nasikia hapa anapulizwa ganzi, likanijia moyoni mwangu lile andiko,
a word came to me in my heart.
ninaliweka neno langu midomoni mwako, ninaitakasa midomo yako na kaa la mawe ya moto.
I will put my word in your mouth. Amen.
Leo utalila gombo langu. Nikiwa sielewi what to do, naogopa hata kuangalia.
Nikiwa sielewi nini cha kufanya. I'm afraid of even looking.
Ile hali ikaenda inaisha, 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 na mawingu yakafungwa na ceiling board zikarudi. Nikafungua macho, nikasema niko chumbani,
Then I opened my eyes. Everything became back to normal and I'm in my room.
nini kimetokea?
What has happened?
Lilifunguka ili paa.
The roof was open.
Nilikuwa naomba kumuona Yesu, amenitokea. Ndio nikapata kichaa. That
Hicho
I believe was the starting point of the journey.
naamini kwamba ilikuwa mwanzo wa hii safari.
I had served God
Nilimtumikia Mungu.
because when I was in second year nilikuwa nimeokoka zaidi ya miaka 6.
Nilivyokuwa mwaka wa pili, I had already been saved for more than 6 years.
Lakini the real journey
Lakini safari halisi
started in Handeni, Tanga,
ilianza Handeni, Tanga,
when I had an encounter with Jesus Christ
pale nilipokuwa na kukutana na Yesu Kristo wakati wa mfungo wa siku 7.
during a 7-day fast. Ibada ya pili nitaongelea fast nyingine happened in Njombe.
In the second service, I'll talk about another fast ambayo ilitokea Njombe.
Hawa waliosimama,
These who have stood,
naomba muwaambie wenzenu
I want you to tell your fellows what happened to you after fasting for 3 days.
nini kilikutokea baada ya hizo siku 3. Kama akikutokea kitu chochote, any supernatural thing,
If something didn't happen, kitu chochote kisichokuwa cha kawaida,
we'll deal with it. Kuna mfungo ambao huwa sio sawa.
there's a fast that is not right.
Kuna kitu tunakiita hunger strike. Unaweza ukawa umefunga wewe umekimbia chakula tu.
Kupigwa na njaa. You might be fasting, you have just stayed away from food.
Fasting is not skipping meals.
Kufunga sio kuacha vyakula au kuruka milo.
Fasting is substituting your pleasures with prayer.
Kufunga ni kuweka matamanio yako pembeni na kuyabadilisha na maombi.
Muda wa Omba, muda wa kula wewe unatafuta kipande unaanza kuomba.
The time to eat, you look for a time to pray.
Ukiwa unafunga uombi, wewe unashinda njaa.
When you're fasting without praying, you're just staying hungry.
Ndio maana kila wakati unaona linaongelewa neno fasting,
That is why every time you see tunaongelea neno kufunga,
you will see praying.
utaona na kuomba.
If you fast and you don't pray,
Ukifunga bila kuomba,
you are in a hunger strike.
umepigwa tu na njaa.
You are doing nothing in fact.
Hakuna unachokifanya.
Nitakuwa nikiongelea ibada mbili namna nzuri ya kufunga pia.
I will speak on the right way to fast in the second service.
Kama una haraka leo tuko kwenye saumu, stay with us.
If you're not rushing, baki.
But I believe that is enough for now.
Naamini hiyo inatosha kwa sasa.
So you will tell your fellows
Na mtawaambia wenzenu
what happened when you fasted.
nini kilitokea mlipofunga.
Sit down.
Naweza mkaketi.
Let me finalize by giving you 5 importance of fasting
Acha nimalizie kwa kuwapa
without explaining them.
umuhimu wa kufunga bila kuelezea.
Number 1, fasting will change you, not God.
Ya kwanza, kufunga kutakubadilisha wewe na sio Mungu.
Write that down. Fasting changes you, does not change God.
Kufunga kuna kubadilisha wewe, hakumbadilishi Mungu.
Changes you. It may change God on options, not him as God in his nature.
Hakuwezi kumbadilisha yeye kama Mungu katika asili yake.
Number 2,
Namba 2,
fasting increases your spiritual capacity.
kufunga kunaongeza uwezo wako wa kiroho.
Your ability to spirituality increases.
Uwezo wako rohoni au katika roho unaongezeka.
It generates power.
Inatengeneza nguvu.
Number 3,
Namba 3,
fasting will break every habit and spiritual bondage.
kufunga kutavunja kila tabia na nira yoyote au kufungwa kokote kwa kiroho.
Number 4,
Namba 4,
fasting
kufunga
will calm down the flesh.
kutautuliza mwili,
In fact, it will humble and shout down your desires.
kutaunyenyekeza na kuzima kabisa matakwa au matamanio yako.
Every noise of the carnal man, the carnal nature,
Kila kelele ya mtu wa asili
will be put under submission.
kutawekwa chini.
And finally,
Na ya mwisho,
fasting brings God's intimacy.
kufunga kunaleta ukaribu au mahusiano ya karibu na Mungu.
Those are the few benefits of fasting.
Na hizo ndizo faida chache za kufunga.
I hope I'll see you in the second service.
Natumaini kwamba nitakuona kwenye ibada ya pili.
I still have more to tell.
Nina mengi ya kueleza.
Tell your neighbor, we are starting the fasting.
Mwambie jirani yako tunaanza mfungo.
We'll do it right way.
Tutaifanya kwa usahihi.
Tell your neighbor, we'll do it right way.
Mwambie jirani yako tutafanya kwa usahihi.
Stand on your feet.
Simama pale ulipo.
Sikia ma... No. I want a certain song in my spirit. Nikuombayo mahali hapa. Yeah, David, mzee wa kanisa. Nakutaka wewe Bwana na nguvu zako maishani mwangu. Shapara mama makote. Weka mikono yako juu.
Just raise up your hands.
Weka mikono yako juu.
Raise up your hands.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
niko tayari
niko tayari
kufunga na kuomba.
kufunga na kuomba.
Nisaidie nione ahadi zako zinazoambatana na kufunga na kuomba.
Nisaidie nione ahadi zako zinazoambatana na kufunga na kuomba.
Omba kwa maneno yako sasa.
Just pray In your own words.
Karibu mchungaji.
Sikia maombi yangu Bwana, niombayo mahali hapa, nakutaka wewe Bwana na nguvu zako maishani mwangu.
Hali hapa. Helala.
Sikia,
Sikia maombi
yangu Bwana, niombayo mahali hapa,
Nakutaka wewe Bwana
na nguvu zako Sikia maombi yangu.
maishani mwangu. Sikia maombi yangu Bwana, niombayo mahali hapa. Nakutaka wewe Bwana na nguvu zako maishani mwangu.
Let us worship him. Let us sing with that song.
Tumwabudu, tuimbe nyimbo hiyo.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah. Naweza ukaweka huo wimbo kwenye nani, tukaimba kwa dakika 5, dakika 3, alafu nikuombee.
Oh, shabala mama keta.
Hii ndio kiu yetu, ndio maana tuko kwenye maombi.
This is our desire. That is why we are in prayers.
Amen.
Amen.
And I shall pray with you.
Nitaomba pamoja na wewe.
Sikia maombi yangu Bwana, niombayo mahali hapa, nakutaka wewe Bwana na nguvu zako maishani mwangu.
Hey.
Sikia maombi yangu Bwana, niombayo mahali hapa, nakutaka wewe Bwana na nguvu zako maishani mwangu. Sikia,
Sikia maombi yangu Bwana, niombayo mahali hapa.
Bwana, niombayo nakutaka
Nakutaka wewe Bwana
wewe Bwana,
na nguvu zako maishani mwangu.
nguvu zako Bwana, sikia
Sikia maombi yangu Bwana, niombayo mahali hapa.
niombayo nakutaka wewe Bwana,
Nakutaka wewe Bwana na nguvu zako maishani mwangu.
nguvu zako, sikia
Sikia maombi yangu Bwana, niombayo mahali hapa.
yangu niombayo mahali hapa Bwana,
Nakutaka wewe Bwana
na nguvu
na nguvu zako maishani mwangu.
sikia
Sikia maombi yangu Bwana, niombayo mahali hapa.
niombayo nakutaka
Nakutaka wewe Bwana na nguvu zako maishani mwangu.
nakutaka wewe,
Nakutaka wewe Bwana na nguvu zako maishani mwangu.
nakutaka wewe Bwana,
Nakutaka wewe Bwana
Bwana,
na nguvu
Bwana afanye kwenye maisha yako?
What do you desire that the Lord do in your life?
Kama wimbo ulivyosema, kama ulivyoimba, kama tulivyoimba, mwambie Bwana, ninakutaka nikuone.
As the song says, as you have sung, as we have sung, tell the Lord that I want to see you.
Fungua kinywa chako, mwambie nataka nikuone.
Open your mouth and tell him that I want to see you.
Hayo ndiyo maombi yangu, hiyo ndiyo kiu yangu kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu, nikuone wewe Bwana peke yako.
This is my prayer. This is my thirst from the depth of my heart, that I see you, O Lord. You alone.
Nimesikia shuhuda za watu waliokuona, na mimi shauku yangu na mimi maombi yangu, ndio maana nimeamua kujinyenyekesha mbele zako, nikuone katika maisha yangu na nguvu zako nizione kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye huduma.
I've heard of your testimonies of people that have seen you. And it is my desire and it is my prayer. That is why I have decided to submit myself to you, that I see you in my life and your power, that I may see them in my life, in my work, in my household, in my marriage, in my ministry, that I see you, that I see you, Lord.
Nikuone, nikuone Bwana. 2025, 2025 will not be as 2024.
2025, 2025 haitakuwa mwaka kama ilivyokuwa 2024.
This is my cry.
Haya ndiyo maombi yangu, haya ndiyo maombi yangu, kwamba nikakuone, nikakuone, kwamba nikakuone, kwamba nitakuwa na mkutano katika maisha yangu na wewe, kukapate kuwa na mkutano.
This is my prayer, that I may see you, that I may see you, I may experience you. Let there be an encounter in my life with you. Let there be an encounter as I'm fast and pray.
Hata ninapofunga na kuomba, acha nikakuone na wewe Bwana, nikakutana na wewe Bwana.
Let there be an encounter with you, Lord, with you, Master. I want to see you, Jesus.
Ninataka kukuona Bwana, ninataka kukuona Yesu.
I want to see you, Jesus. Kama wale wanafunzi walivyokuwa wanasema wanamtafuta Yesu, mwambie unamtafuta Yesu.
As your disciples say that they are looking for Jesus, and they say they are looking for Jesus in this January, in prayers, tell him that I'm seeking you, I desire you, I'm praying and that I see you.
Mwezi huu wa kwanza katika maombi haya, mwambie ninakutafuta Yesu, ninakutaka, ninakuomba nikuone. It is my cry, it is my prayer to see you, to see you, to see you with the manifestation, with your power, with the manifestation of your power, katika jina la Yesu.
It is my cry, ni maombi yangu, ni maombi yangu, nikuone, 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 ukapate kudhihirika na nguvu zako na mdhihirisho wako wa nguvu zako. In the name of Jesus.
Baba, asante.
Father, we thank you.
Mtumishi wako amesema nasi, ametufundisha kwa habari ya kufunga na kuomba, ya kwamba ni wewe uliyesema nirudieni mimi kwa mioyo yenu.
Your manservant has spoken to us. He has taught us on fasting and praying, that it is you that has spoken, that come back to me with your hearts.
Namna gani?
In what way?
Kwa kufunga na kuomba.
With fasting and praying.
Na ukasema bibi harusi naondoke kwenye chumba chake na kila mmoja akutafute.
And you say that a bridegroom, when he leaves, they cannot leave their inner room, and everyone will seek you.
Ndivyo ambavyo tumeamua, ndivyo ambavyo kanisa lako, ndivyo ambavyo tumeamua na familia zetu na watoto wetu na waume zetu na wake zetu.
And that is what we have decided. That is what your church, that is what we have decided with our families, with our children, and our husbands, and our wives.
Mwezi huu wa kwanza tukutafute.
In this January, that we will seek you. You have said that when we seek you, we will find you.
Umesema tukikutafuta tutakuona. Baba, tukakuone, kila mmoja akakuone na nguvu zako kwenye maisha yake, akakuone na nguvu zako kwenye maisha yake ya kila siku.
Father, let us see you. Every single person, may they see you with your might in their lives. May they see you with their might in their lives and of their day-to-day lives.
2025 akakuone wewe na nguvu zako na utendaji kazi wako kwenye maisha yake, kwenye kazi yake, kwenye ndoa yake, kwenye biashara yake, kwa habari ya afya, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya kanisa lako.
May they see you with your might and power and your workings in their lives, in their works, in their marriage, in their businesses, on their health, on their work, on your ministry and your work.
Father, we want to see you, to see you with your power in operation.
Baba, we want to see, tunataka kukuone, tukuone kwa nguvu zako zikifanya kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ikawe hivyo kwako.
May it be so to you.
Amen. Shike jirani yako mkono.
Amen. Hallelujah.
Nikuambie hivi, ukifunga alafu siku moja tu
Let me tell you, when you fast in just one day
na huna kazi ngumu za kufanya,
and you do not have a heavy work to do,
unachoka.
you get tired,
Na hasa kwa joto la Dar es Salaam.
especially with the heat in Dar es Salaam.
Amen.
Amen.
Na ndio maana tumeruhusu watu wanywe maji kama unakaa kwenye hali ngumu,
That's why we have allowed people to take water if you're staying in a difficult situation,
kama unatembea kwenye jua.
if you're working in the sun.
Lakini kama unaweza usitembee kwenye jua, naweza usinywe maji.
But if you can stay inside and not walk outside, you can choose not to drink water.
Haleluya. Lakini ukijidekeza hautaomba.
Hallelujah. But if you just baby yourself, you will not pray.
Mimi jana nilitembea sana.
Yesterday I walked a lot
Na sikuweza kuja hapa kwa sababu ya majukumu niliyokuwa nayo.
and I was not able to come to church because of the duties that I had.
Nilipofika nyumbani nikachoka.
When I got home, I was tired.
Yaani nilikuwa nataka nilale.
I desired to sleep.
Na usingizi ukaja pu.
And my sleep came suddenly.
Nikasema nyamaza kwa jina la Yesu.
And I said, be quiet in the name of Jesus. I will not listen to my flesh.
Sitausikiliza mwili. Nikaingia kwenye maombi.
And I entered into prayer.
I prayed for 3 hours.
Niliomba kwa masaa matatu.
Lakini ningekubali tu nikalala.
But if I just pampered myself and slept, in that, katika hizo dakika 30, zile dakika 30 za kwanza,
And that half an hour, the first half an hour, it was not, yani nilikuwa nasema niache Mungu nipumzike kidogo ama nilale kidogo alafu ndio niamke niombe.
I was telling myself, should I sleep a bit and wake up and pray?
Nikasema hapana.
But I said, no, no, lazima niendelee.
I must continue. Kwa hiyo ukijilegeza, umesikia mwili na una afya.
So if you baby yourself, you are listening to the flesh and you have health.
Yaani kuna watu wengine hata hapa mna afya, ni vijana, nimesema msimame mmekaa.
There are some youth here that you are healthy and you've told you to stand, but you have sat because you feel like you're weak.
Ni kwa sababu unasikia mwili una nguvu, ulazimishe.
Force yourself.
Kama huumwi, simama.
If you're not sick, stand.
Amen.
Amen.
Unless you are sick.
Labda kama unaumwa.
Nataka niombe na wewe.
I want to pray with you.
Amen.
Amen.
Bwana atutie nguvu.
May the Lord empower us.
Amen. Na ukamuone Bwana kama mtumishi alivyosema.
Amen. And may you see the Lord as the man servant said.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama utashuhudiwa kufunga hivyo sawa,
If you desire to, if you're testified, you should fast like that, okay?
lakini unywe maji kwa hali ya Dar es Salaam.
But you should manage according to the situation in Dar es Salaam.
Umesikia eh? Manake unless it is supernatural fasting.
Kwa sababu mpaka upate uwezeshi wa kimungu.
Unless it is a supernatural fasting.
Kwa sababu labda kama ni uwezeshi wa kimungu.
Kama ile aliyokusema kwamba Musa alikaa siku 40.
As he said that Moses stayed for 40 days.
Lakini kwa siku 3 Dar es Salaam, kwa mtu anayetembea na hali ya hewa na umeamua kufunga kavu, mimi nashauri unywe maji.
But for 3 days in Dar es Salaam, for a person that is walking in the weather, and you decide to fast for 3 days straight, I advise that you take water.
Amen. Usije ukaanguka njiani.
Amen. So that you cannot faint on the way.
Si sawa pastor? Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikuombee.
Praise the Lord. I want to pray for you.
Baba yetu na Mungu wetu, tumeshikana pamoja kama ishara ya umoja.
Our Father and our God, we have held our hands as a sign of unity.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako, jinsi ambavyo umemtumia.
We thank you for your servant as you have used him.
Tumesikia.
We have heard.
Ninakusihi Mungu ukatusaidie wote kwa pamoja.
I beseech you, God, that you help us all together.
Msaidie baba huyu, msaidie mama huyu, msaidie kijana huyu, binti huyu, kila mmoja kwa jina lake, aliye ndani ya kanisa la chuo cha manabii.
Help this man, help this woman, help this youth, this young lady, every single person by their name who is in the church of Chuo cha Manabii.
Asiwepo atakayeshindwa kufunga na kuomba.
Let there be no one that will fail to fast and pray.
In Jesus' mighty name, I release special oil, special anointing of intercession and prayer upon this place, upon each and every person.
Katika jina la Yesu, ninaachilia mafuta maalum ya maombi na kuomba katika nyumba hii juu ya kila mmoja wetu.
Receive it, receive it, receive special anointing, special anointing, special anointing of the Holy Spirit, which will enable you to pray and fast according to God's will, according to the leadership of the Holy Spirit.
Pokea, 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 pokea mafuta ya kuomba, mafuta maalum ya kuomba, mafuta maalum ya Roho Mtakatifu ambayo yatakuwezesha kuomba na kufunga sawa sawa na mapenzi ya Mungu, sawa sawa na uongozi wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Holy Spirit, strengthen us.
Roho Mtakatifu
Strengthen us.
utuwezeshe, uwezeshe mtu wetu wa ndani kuwa na nguvu na wewe na Roho Mtakatifu utatuhuisha miili yetu, utahuisha miili yetu.
Our inner man to be strengthened by you. And Holy Spirit, you will quicken our bodies. You will quicken our bodies. No one will become tired because of fasting.
Hakuna mtu atachoka kwa sababu ya kufunga.
You will quicken his body.
Utahuisha miili hii, utahuisha mwili huo katika jina la Yesu kuu.
You will quicken her body. In Jesus' mighty name. And special divine protection upon each and every person.
Na kwa maalum, ulinzi maalum juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Pigie Bwana makofi.
Clap your hands for the Lord.
Naweza ukakaa.
You may be